Sasa mpira ulipomfikia Makambo pale, hakuna namna ambayo unaweza kumfundisha striker.
Yeah.
Hakuna namna, yani sasa pale ndio tofauti ya Makambo na mastriker wote hawa wa karibuni ambao Yanga ilikuwa wanajaribu kuziba nafasi yake na wakashindwa mpaka wamerudi kwake. Mazoezini Morocco nilikuwa namuona Makambo anapiga kulia na kushoto. So angeweza kulipua akapiga kwa kushoto, lakini ingekuwa kidogo impossible angle. Akamfinya mtu wa kwanza, akawa amejiweka vizuri. Wa pili anakuja kasi akamfinya. Na bahati nzuri wakati anafinya na goalkeeper naye alikuwa amemove upande wa defenders. Kwa hiyo akapasia bao nyavu ambazo ziko tu katikati na kwa juu kwa usalama zaidi. Bonge la bao, na nadhani mashabiki wa Yanga watakuwa ni kitu positive zaidi wamepiki katika mechi ya jana baada ya kustruggle sana kwenye eneo la striking.
Yeah.
Ni kitu ambacho kitakuwa kimewafurahisha. Yaani wanajua sasa hivi kule mbele peleka mipira minne mitano kuna watu
Kuna mtu. Sawa. Nasri.
Naam.
Yannick Bangala.
Yeah. Mchezaji mzuri. Nilikuwa sijui kama ana uwezo mzuri wa kucheza defensive midfielder. Nilikuwa najua anaweza kucheza zaidi kama central defender. Lakini kuna mtu akaniambia ni mchezaji ambaye mara kadhaa anacheza defensive midfielder.
anacheza zile nafasi tatu zote hizo.
Na ukimwangalia ana uwezo huo kweli, sio kwamba anacheza kwa kazi ya kukaba tu peke yake. Maana imezoeleka kwamba ukimwona central defender akiweza kucheza defensive midfielder unategemea kwamba awe anaharibu tu mipango ya timu pinzani, lakini ana uwezo wa kureceive mpira kutoka nyuma na hata progressive yake ya mpira ni nzuri sana. Anajua jinsi gani ya kupiga pasi. Saa nyingine labda kama mafullback wame overlap, yupo comfortable, ana drop pale katikati ya center back wawili, ana receive mpira. Kizuri ni kwamba vile vile ana goalkeeper ambaye yupo well kwenye kupiga pasi, ana uwezo wa kupiga pasi vizuri Diarra. Kwa hiyo hata akipokea pasi yeye sehemu gani ya kupeleka mpira ana uwezo mzuri wa kupiga pasi, kitu ambacho kwa season iliyopita Simba, kwa season iliyopita Yanga alikuwa na miss mchezaji wa aina hii. Mukoko sio mchezaji ambaye utampelekea mpira alafu atakupa pasi nzuri. Saa nyingine huwa anapiga pasi refu, lakini kama unataka pasi ya uhakika sio mchezaji ambaye anaweza kukupa hicho. Zawadi vile vile sio mchezaji wa aina hiyo, lakini alivyoingia Yannick umeweza kuona jinsi gani alivyokuwa anaweza kuichezesha timu kuanzia nyuma. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaenda kuongezea kitu Young Africans kwenye eneo ambalo before alikuwa hawana mchezaji wa aina hiyo.
George, yes, unaongezea.
Na Ahmed ni kwamba anawapa Yanga option yenye quality, kwa sababu kumbuka Aucho hakuwepo. Kwa hiyo na si idadi ya wachezaji 25 wenye ubora. Kwa hiyo tunatazamia siku moja atacheza Zawadi, atakuwa ameumia au ana kadi, anacheza Bangala na Aucho, mbele yao anacheza Fei. Siku moja atacheza Mukoko na Bangala au Mukoko na Aucho. Yaani hivyo timu inabidi iwe na options, na anawapa, anakuwa versatile, kwa hiyo anaweza kurudi siku kama mlinzi wa kati, labda Job ameumia. Napenda timu ambazo zina options. Labda tu nitoe mfano wa na kwa nini wakati mwingine Simba inanivutia ni options. Yaani wakati huo sijui una Fraga, sijui una Mkude, sijui una nani. Yaani huyu lakini zio options ambazo zina quality. Na ndicho Yanga wanamuona jana. Fiston nilikuwa namuona pre-season yuko vizuri. Of course jana alivyoingia kwa mechi nzuri sana. Ni ile hesabu anatoka Makambo anaingia Fiston Mayele. Umeelewa? Anatoka sijui Morocco anaingia Mbundu ambaye ni mchezaji mzuri. Sio tu wachezaji 25, yani wachezaji 25 ambao wana quality.
Yeah.
Jana na nadhani vile vile labda Adeyum kucheza kwa sababu naye alichelewa kurudi. Ndio ile anasema hata Juma sikutazama kama atacheza. Amerudi Jumamosi. Lakini naona Shomari alivyoenda kushoto. Amefanya kazi nzuri sana Juma kulia.
Yeah.
Kwa hiyo timu lazima iwe ina wachezaji bora kwenye nafasi karibu zote.
Ulipata dakika za kutosha ama zilitosha kumtathmini Mayele? Ama chache mno?
Nafikiri Mayele mimi nilimwangalia vizuri kwenye tulivyocheza naye hapa Taifa Stars na Congo. Yeah, ni mshambuliaji mzuri sana. Kama kwanza nilivyoongea, Yanga kuna wachezaji nao, Nabi ana jukumu zito la kuweza kupata timu. Kupata timu, nimeona kuna watu wengi pia wengine wananitumia message, Yanga kila siku wanajenga timu, kila siku wanajenga timu. Ni matokeo ya kusajili wachezaji wengi kila msimu, kubadilisha badilisha. Ukiwa unabadilisha badilisha kila msimu, ni ngumu kupata timu.
Hakuna mtu anayefikiria ni coaching ni maajabu, ni magic. Yani utaenda uwanja wa mazoezi utafanya mikono yako hivi vuu, au kama ile movie ambayo tunaoneshwaga ya Yesu ile anafanya hivi mikono bahari sijui inatulia. Hakuna, coaching sio maajabu kama yale. Coaching unahitaji session, unahitaji watu ambao kweli wanaelewana vizuri. Kwa hiyo kama dirisha hili mmesajili wachezaji 10, dirisha ijalo tena wachezaji 10, dirisha tena hilo, yani vipi unaweza ukapata hiyo chemistry ambayo inahitajika? Kwa hiyo maana sasa hivi wana wachezaji lakini bado hawajapata ile timu. Nafikiri hata sasa hivi labda Nabi akisema first 11 yake labda kuna majina kama matano au sita ana uhakika yapo, then kutengeneza tena combination. Kwa mfano jana combination iliyoanza kwenye midfield ya Zawadi pamoja na Mukoko. Mukoko kwangu mimi ni mchezaji mzuri, isitafsiriwe vibaya, ni mchezaji mzuri sana, lakini timu pinzani ambazo zitakuwa zinacheza na Yanga, top team, timu ambazo tactically zimekuwa coached vizuri, ambazo zitakuwa zinacheza na Yanga na Mukoko yuko kwenye midfield, nafikiri jukumu la kwanza atakaolifanya ni kwamba kama ni kocha wa timu pinzani, Diki akiwa nyuma, mshambuliaji mmoja kaa kwa Diki asipewe mpira, kaa kwa mwingine yoyote, afu atatengeza mtego, mwache Mukoko free. Yule ndo atakayefanya, mwache Mukoko free. Then mpira ukishafika tu bang, kwa sababu Mukoko hayuko comfortable sana kupokea mpira goli la timu pinzani moja akilipa mgongo, maana yake tunaita kwenye half turn kwamba kapokea alafu ageuke apige pasi vizuri. Then hayuko comfortable sana mpira ukipigwa, yani ule umefika ni na kasi kwamba huwa sasa usiende mbali, hayuko vizuri sana. Nafikiri moja ya quality bora za Mukoko ni ile work rate yake na energy uwanjani. Anaweza akazunguka sehemu kubwa sana na kupora mipira.
Na sasa Ambangile, unajua kuna wachezaji bwana wana extra options katika ubora wao, na timu inavyo evolve unazidi kumpata mchezaji mwingine bora zaidi katika hiyo position.
Yeah.
Kwa mfano Mukoko anawapa Yanga energy. Jana nimeona mchaguo wa mchezaji bora. Yanga inapokuwa haina mpira, he offers a lot katika covering, muscles zile nini nini. Sasa baadaye unamkuta mtu complete labda like Roy Keane, sijui Patrick Vieira. Yaani tu kwamba achilia hilo, na unapokuwa na mpira ndo anasema Nasri, good distribution. Kwa unaweza ukashangaa mnaenda mnaenda na wrong line, ile nafasi Bangala anakuwa wa kudumu au hatujamuona Aucho vizuri.
Yeah. Nafikiri inawezekana
Yeah.
Yeah.
labda katika system nyingine tofauti. Nafikiri hata Nabi of course ni kocha bora zaidi, inawezekana mamilioni zaidi yangu mimi. Nafikiri kuna option nyingine ambazo labda anaweza kaiangalia, asiwe sehemu ya kwamba wale sitting midfielders wawili afu naye pia awe mmoja wapo ya kuchukua mipira kutoka kwenye back four. Napenda zaidi nimuone Mukoko kwamba wakati Yanga wanafanya kwenye build up, go forward, anza kufanya movement kwenda forward, alafu mwache mwingine a drop chini kupokea ile mipira. Kwa hiyo awe anatuasema labda ni box to box, nenda kashambulie, njoo zuia, lakini wakati tunaanza build up, go away, ondoka hapo, nenda mbele, kwa sababu kama unakuwa unaenda mbele kwa hali ya kawaida utamchukua kiungo mmoja wa timu pinzani naye atarudi nyuma.
Box to box na
Kwa hiyo uta open space labda kwa Aucho, au kama ni Bangala atacheza pale, au kama ni Zawadi angalau pia naye yuko comfortable, au kama Fei ana drop kuchukua mipira. Kwa wewe go forward, nenda kule kwenye build up, huko sitaki kukuona.
Sawa. Bana, sawa, nilikusikilizisha. Tuliosikilizisha wasikilizaji wetu goli la Heritier Makambo